Awali ya yote, napenda kuwashukuru kwa kufika kwenu na kujumuika nasi kwenye hafla hii ya kihistoria ya uzinduzi wa Mwanga Hakika Bank kwa benki ya kamili ya kibiashara, yaani full fledged commercial bank. Kipekee namshukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kujumuika nasi katika tukio hili muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka miwili iliyopita mwezi kama huu tarehe 15 Agosti 2020 nchi ilishuhudia tukio la kihistoria ambapo benki tatu ambazo ni EFC Microfinance, Hakika Microfinance na Mwanga Community Bank ziliungana na kuunda benki mpya inayojulikana kama Mwanga Hakika Microfinance Limited.
Yaani moja inabidi iwe
Muungano huu haukuwa wa kihistoria tu, bali ulikuwa na changamoto, kwani ulijumuisha benki tatu tofauti zenye miundombinu tofauti ya uongozi,
Ngoja. Bro.
yenye mifumo mitatu tofauti ya uendeshaji,
Yaani ili mradi tu yani. Mimi kwa jana imepita huko.
yenye tamaduni tatu tofauti za kufanya kazi na makundi matatu tofauti ya wanahisa.
Moja moja. Nini?
Lakini bado tulipata msingi wa pamoja kwa kuungana na kuunda benki moja kwa maslahi ya wadau wote.
Hii ziko wapi hapo? Ni wale kuna
Ingawa Mwanga Hakika Bank inaonekana kama ni benki changa yenye umri wa miaka miwili, hata hivyo ina historia ndefu ya zaidi ya miaka 20 kupitia taasisi tatu zilizoundwa kama nilivyozitaja, ambazo ziliungana na kuipelekea kuzaliwa kwa Mwanga Hakika Bank.
kazi ya kuweka
ipi ile kama nini gradient.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunashuhudia tena tukio jingine la kihistoria katika safari yetu ya kuhitimu ngazi ya benki kamili ya kibiashara. Miaka mitatu nyuma, yaani 2019, ni nani angefikiria kwamba ndani ya muda mfupi kama huo benki ndogo ya jumuiya itajigeuza kuwa benki ya biashara yenye mamlaka kamili?
hapo huyo nataka kwambia ni TV.
Ni mafanikio ya kwanza ya aina yake katika historia ya benki ya Tanzania na kuifanya nchi nzima sasa kujivunia.
Mbona mambo hivi?
Mabibi na mabwana, ukubwa wa sasa wa mizania ya Mwanga Hakika Benki ni zaidi ya bilioni 111 na inakuwa kila siku.
Oh, no?
Ukiangalia vitabu vyetu vya hesabu vilivyokaguliwa kwa mwaka 2021, Mwanga Hakika Benki inabaki kuwa ni benki inayokuwa kwa kasi zaidi Tanzania.
There must be a way of writing this. Unajua jamaa alitoa idea ya kuandika quotes zile stars and there must be a way of putting this yani.
Lakini hiyo bado haitoshi.
This can't figure it out.
Mwanga Hakika Benki tuna matarajio makubwa zaidi, kwani lengo letu ni kufikia ubora katika huduma inayojumuisha na gharama nafuu pia.
There must be a way of combining imebaki hapa but still ilibaki hapa.
Mabibi na mabwana, tunakubaliana kwamba sekta ya benki kote ulimwenguni inabadilika kwa uharaka, na lengo sasa linahama kutoka huduma ya kibinafsi hadi huduma ya mtandaoni.
Hamna, also I think
Kuna disturbance.
Kama ilivyo ada katika sekta ya fedha, lengo kuu ni kutoa huduma kwa urahisi na ufanisi, na benki ya Mwanga Hakika inajivunia kwa hilo.
Kuna disturbance hapo.
Aidha, tunapiga hatua haraka haraka katika mwelekeo huo.
you have to choose like which
Pamoja na hayo, benki ya Mwanga Hakika imejikita katika uvumbuzi na ubunifu katika utoaji wa huduma ya kidijitali.
to know running or to know like this is a virtual conference solution.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanahisa wa Mwanga Hakika Benki
Hata kama
Maskini mimi nafanya kila kitu.
wamejitolea kuipeleka benki hii katika ngazi ya juu zaidi, na nina hakika kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo benki ya Mwanga Hakika itakuwa moja ya benki kubwa nchini Tanzania.
Hata pia marketing nimeweka hapo. Sasa mimi naiexport
Ingekuwa landscape hii would have been easy.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kufikia jukumu la benki ya biashara yenye mamlaka kamili, Mwanga Hakika Benki inasisitiza wajibu wake kwa wadau wote wakiwemo wanahisa, wateja wetu, Benki Kuu na taifa kwa ujumla.
So nasema it's a message to stream connect seamlessly the same time. Someone is curious what? Anaona Borani
Kwa niaba ya familia nzima ya Mwanga Hakika Bank, napenda niwahakikishie kwamba tutaendelea
This one.
sasa this I can
kusimamia utawala bora wa benki, uwazi, usawa na tutafanya shughuli zetu kwa kufuata sheria za nchi.
au kusema okay, so here's the solution, solution. Then connect seamlessly, eh?
I think this is better, no?
Yeah. Then this connect seamlessly
This is better.
Mabibi na mabwana,
basically
Sasa hii tunaongea vizuri.
hadi sasa safari ya Mwanga Hakika Benki imekuwa ya kuridhisha sana, lakini yenye changamoto. Hakuna jambo kubwa linaloweza kupatikana bila uongozi wenye maono na timu iliyojitolea.
Sasa
Katika hafla hii, Nichukue fursa hii kuwashukuru wanahisa wote,
People to know, no.
wajumbe wenzetu wa bodi,
You can make it red and big.
uongozi na wafanyakazi wote wa Mwanga Hakika Bank ambao wamefanikisha jambo hili kwa bidii na kujitolea kwao.
Ah, hii mic hii.
Lakini kwa namna pekee ni washukuru wateja wetu wote wa benki yetu kwa kutuamini na kutunga mkono kutumia huduma zetu.
Unataka nini wewe?
Na hili ningependa nitie msisitizo zaidi, kwani wakati benki yetu ina transform kutoka ilikuwa community bank kuja microfinance, kulikuwa na changamoto na watu wa sekta wengi wangeweza kufikiria kwamba maybe inakuwa ni institution yenye risk. Kwa hiyo kwa wale ambao walituelewa mwelekeo wetu na wakatuamini na wakabenki na sisi, hao ndio ambao tunawashukuru zaidi, kwa sababu walitujua zaidi kuliko kile ambacho wengine nje wanaona. Na ndio hata sasa hivi wateja wengi ambao tunao kwa sasa hivi ni wateja ambao wanaelewa, wanatuelewa tunakoelekea, they know our vision. Kwa hiyo wana uhakika, hata ungewaambia lolote, hata ungeona kuna tatizo lolote ile, kwa sababu kwenye biashara kunaweza kuwa na up and downs, lakini tunawashukuru sana wateja wetu kwa kutuamini na wanaelewa, na wengi kama umeona hata insurance companies zimetajwa na makandarasi wengi sana wametuelewa na tunaendelea vizuri. Na mwelekeo wa benki yetu itakuja kuwa kama a construction bank.
Ngoja basi disturbance ya mic. Mic inaleta disturbance. Kuna mic.
Tunadili sana na biashara hasa za miundombinu, watu wanaofanya biashara kubwa za ukandarasi. Kuna gaps nyingi sana ambazo tunaelewa kwamba muundo wa benki za kwetu kuna mahali ambako walikuwa hawaelewi wafanyabiashara hasa wakandarasi, na ndio mwelekeo wa benki yetu. Na kwa nini tulianzisha benki ikiwa chini sana na tukajua lazima tutatokezea. Benki kama tunasema ni miaka miwili, ina maana kwenye mstari benki yetu kama wamepanga mstari ndio tulikuwa the last person kwenye line. Kwa hiyo na waliotutangulia mbele tuna uhakika kwa sababu za mbalimbali walikuwa na spidi zaidi kuliko ya kwetu. Kwa hiyo kwa mwelekeo wetu hatukuanza safari yetu kwa kuwafuatilia nyuma. Unafuatilia mtu aliyekutangulia na spidi ndogo utamshika. Kwa hiyo mwelekeo wetu tumejaribu, na ndio mwelekeo wetu, tunapita kuokota vile ambavyo walifikiri havina thamani, ndivyo tunavyookota. Na hiyo hasa ndio benki yetu. Hatushindani na vile ambavyo vinapiganiwa. Benki ziko nyingi sana na wengi wana muscles, kwa hiyo we don't go for that. Sisi mwelekeo wetu tunaenda tunatafuta vile vyote ambavyo walifikiri sio havifai, ndio tunaokota, ndio tunaenda nao, na tunafurahi sana. Kuna wakubwa nafikiri wengine nao wanajaribu kugeuka kujaribu tuokote nao tena. Kwa hiyo itakuwa ni faida sana, ni faida sana kwa wateja, ni faida sana kwa wateja na kwa taifa, kwa sababu sasa itakuwa ndani. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wetu na ndilo tunaloliamini, na hiyo ndio benki yetu. Na kama alivyosema Managing Director hapa kwa namba zake, tunaelekea vizuri kutoka Community Bank, Microfinance, Full Commercial Bank kwa muda wa miaka miwili, kwa kipindi hiki ambacho benki zilikuwa zina shida sana ya biashara, haikuwa kazi rahisi sana. Kwa hiyo tutafuatilia. Mzee wangu Cleopa David Msuya aliposema tusiache wadogo, najua kabisa analomaanisha. Najua kabisa analomaanisha, kwa sababu huyo mdogo ambaye anasema tusimwache, hata mimi kwenye benki ya Mwanga sitaki kusema kwamba ile 20,000 za miaka 20 iliyopita ni mimi, lakini anajua tumekaa struggle, tumekaa kwa benki zaidi ya miaka 20 as a shareholder ambayo alikuwa na 20,000 mpaka sasa hivi tunaongea kwa benki ambao tunaongelea mtaji wa bilioni 20 from 20,000. Kwa hiyo mzee Msuya, leo sitakuangusha, na ndio msingi wetu mkubwa sana. Msingi wetu mkubwa sana wa hizi benki tatu, moja ni kufanya biashara kwa wawekezaji shareholders wapate faida. Lakini la pili ni kujaribu kwa hizo benki tatu ambazo zimeungana kujaribu kuhakikisha Yale ambao waliyakusudia wakati wanaanzisha benki zao tunatekeleza.
Download hiyo. Kama hamna tatizo kama hilo.
Kama Mzee Msuya anavyosema, benki ya Mwanga ilianzishwa Mwanga Community Bank kwa sababu benki kubwa zisingeweza kuelewa mfanyabiashara wa kule wilayani anayenunua samaki kwa 2000 3000, ukienda benki sidhani hata atakubali hata kupa karatasi ya kujaza.
Naomba nambari ya akaunti nitaandikia.
Kwa hiyo ndio ikaanzishwa ili kuwatumikia. Sasa lakini wakati ule tulikuwa na nia nzuri sana, lakini hatukuwa na pesa kwa sababu tulianzisha benki na sisi mtaji wetu ni wale wale wenye mtaji mdogo, hata kufanya biashara ni hao hao unawaambia waanzishe benki. Kwa hiyo pesa ni ile ile ndogo ya kuwasevu. Kwa hiyo tukaweza hatuwezi kuwasevu vizuri. Kwa hiyo tulichokifanya kwenye mwelekeo wetu, tukajaribu kuangalia nje ya pale Mwanga ili kutafuta sasa mitaji mikubwa zaidi ili turudi sasa tukasevu wale watu.